Jeshi la Israel la IDF limethibitisha kifo cha Yahya Sinwar mara baada ya kujiridhisha na vipimo vya DNA vilivyofanywa. Israel imejulisha Marekani kwa kiongozi huyo wa Hamas aliuawa. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amesema kwamba kiongozi mkuu wa Hamas na kamanda wa muda mrefu katika ukanda wa Gaza, Yahya Sinwar, aliuawa na wanajeshi wakati wa operation katika eneo ambalo liliharibiwa la Palestina. Amesema haya ni mafanikio makubwa ya kijeshi na maadili kwa Israel na ushindi kwa ulimwengu huru katika kila kitu dhidi ya mhimili mbaya wa Uislamu uliokithiri unaoongozwa na Iran, Katz alisema katika taarifa hiyo. Hapo awali jeshi la Israel halikuwa na uhakika wa taarifa za kuuawa kwa kiongozi huyu, lakini baada ya vipimo vya DNA wameweza kuthibitisha kwa kiongozi huyo wa Hamas Yahya Sinwar aliuawa.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ila hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: